Niseme tu kama zilivyo taaluma zingine, na sisi wachoraji tuna changamoto zetu. Kuna changamoto ambazo zingine zinasababishwa na kazi na changamoto zingine ziko kwenye level ya familia, lakini zote zinahusishwa na kazi tunayofanya. Sasa niseme tu labda kwenye hizi kazi ambazo tunafanya kila siku, tukumbuke zinagusa watu, zinagusa taasisi na maeneo mengine. Binadamu jinsi tulivyotengenezwa ni kwamba kama unamgusa kwa kumsifia atajisikia raha, lakini kama unamgusa kwa kumchallenge inategemea na huyo binadamu amepokeaje. Kwa hiyo niseme na sisi kwa upande wa wachoraji tuna changamoto, na mimi huwa nasema kila kazi ina changamoto zake, na kikubwa ambacho nakiona ni kwamba kuna mazingira ambayo yapo hata kama hautashikwa shati moja kwa moja, lakini ile kazi yako kama inakuwa haipati nafasi, haikupi nafasi wewe ya kuweza kuchora mawazo ambayo unafikiria, mwisho wa siku unakuwa suffocated. Ukishakuwa suffocated, ule creativity inapungua, kwa sababu sisi wachoraji tunachora masuala kila siku. Sasa kama mazingira hayaruhusu kuchora matukio ya kila siku, maana yake utahamia kwenda kuchora kwenye habari hizi nyingine nyingine za kawaida. Hiyo athari yake nilivyosema inapunguza ubunifu, lakini pia inakufanya kichwa kama kinachoka, unakuwa hujui ufanye nini. Kwa hiyo natamani kuona vitu kama hivyo visiwepo, ama ikiwezekana basi kama vipo basi kwa kiasi kidogo, ili tuweze kwa sababu mwisho wa siku baseline kabisa ya uwepo wetu sisi tunasaidia kusukuma gurudumu la maendeleo. Sisi ni drivers. Unaposema sekta bunifu, maana yake hata kwenye hii sera, kwenye hii vision ya taifa 2050 imetutaja kama nini wanasema ni kama sekta wezeshi. Kuna hizo sekta ambazo zinatazama kina hawa hizi sekta zingine za wanasema strategic sectors, alafu kuna sekta hizi ambazo zinawezesha hizo sekta nyingine ziweze kusogea. Sasa tunahitajiana. Katika kuhitajiana lazima tuachiwe, tupewe fursa ama tuachiwe yale mazingira ambayo yataweza kutufanya tuwe wabunifu ili tuweze kusaidia ile vision iweze kufikiwa. Kwa sababu vinginevyo basi sisi tutakaa pembeni, halafu kutakuwa kuna vitu vinapungua. Kwa mfano huwezi, nitatoa tu mfano mdogo, huwezi kwenda ofisini bila kuvaa nguo. Nguo ile imeshonwa na mbunifu. Sasa ukimbana mbunifu maana yake ni kusema kwamba unataka wewe ufanye vitu vyote peke yako, uende ofisini ukiwa huna nguo na kadhalika. Kwa kila mtu kwenye sekta yake aachiwe afanye kazi, kwa sababu lengo letu ni moja tu, kujenga nchi. Tunajenga nchi wakati tunavumiliana. Ni kama shuleni vile kuna viboko, vile viboko sio kwamba adhabu sana, au hospitalini kuna sindano, zile sindano sio adhabu, ni zinauma lakini sio adhabu. Mwisho wa siku zina nia njema.
Nataka kujua umefikia, umefika wakati mgumu ambao umekulazimu kuacha kuchora katuni ambayo ulikuwa unachora.
Mimi nimeanza kwenye magazeti na sasa hivi niko kwenye TV. Kwenye magazeti nimefanya muda mrefu, more than nafikiri 15 years, afu na kwenye TV. Hapa katikati mambo mengi tu yametokea. Mengi tu, mengi, mengi hatuwezi kusema, lakini mengi. Yapo mengine kama nilivyosema kwenye ya kiofisi. Kwa mfano kumbuka wakati niko kwenye magazeti ilifika wakati mpaka nikawakiana na mhariri, nisingependa kumtaja. Kuna katuni moja nilipitisha bila mhariri kujua, ikaleta matatizo kwa sababu nilikuwa mimi mwenyewe nilikuwa nimejichora. Kwa hiyo nilichora editors na everything. Kwa hiyo yapo mazingira hayo ambayo wakati mwingine unasema, sasa hivi hapa inakuwaje? Lakini ambacho mimi kinanipaga shida kusema kweli ni pale ambapo unakuta zile katuni ambazo zinapaswa kwenda, ambazo wakati mwingine ziko kwa nia ya kujenga nchi, zinakosa nafasi. Hiyo kwangu mimi nasema inapunguza sana ile motivation, inapunguza ubunifu, inakatisha tamaa na kadhalika. Na yeah.
Kutokutambulika kwako, yani muonekano wako, kwa mfano mimi nakufahamu muda mrefu, lakini sijawahi kukutana na wewe, na kama nimekutana nawe basi nilikuwa sikutambui.
Yeah.
Imewahi kusaidia kwenye kazi yako labda kukuepusha baadhi ya labda katuni ambayo iliwahi kuletea shida, ila kwa kutokutambulika kwako ukajikuta umebaki salama?
Kuna faida ya kutokufahamika kwa sura na kuna hasara, tuseme hasara si mapungufu, yani unaweza ukaamua kupanga ni kuchagua, eh?
Ndio. Ndio.
Unaweza ukawa unafahamika kwa jina na kwa sura, unaamua tu, sawa eh? Kwa mfano mimi nafanya kazi kwenye TV, ningeamua kwa sura maana kila siku matangazo na kadhalika. Sasa mimi tu instincts zangu huwa zinasema Kazi zako zitakujengea jina, zitakutambulisha. Na advantage yake ni kubwa kwamba ambayo naiona inakuweka huru kidogo. Naweza nikaenda sehemu mpaka niseme ni fulani. Unaweza ukaingia mahala fulani, unaweza kaingia huku, unakuwa kama nyoka ambaye amejificha hivi, sawa sawa. Sasa hasara yake ni kwamba wakati mwingine mtu anaweza akawa anakufikiria wewe, let's say watu wako ofisini, wizara fulani wana kazi yao ambayo wanasema hebu tuangalie watu ambao tunaweza wakatusaidia kupeleka taarifa, sawa sawa, eh? Sasa wakitazama wanasema hapa kuna hawa wachoraji, lakini wanajua kwa majina. Perception yao wanaweza kusema ni labda ni vitoto fulani tu hivi, wauni wauni tu fulani hivi, unaelewa? Lakini wakikuona kwa sura, wakakuona namna unavyoongea kwenye mitandao, wakikaa kwenye vikao wanasema kabisa huyu ni anafaa kwenye hili kwa sababu tumemuona na jinsi alivyo. Kwa hiyo kuna hasara na faida ya. Na kuna ile kiusalama, yes, kuna maeneo mengine natania tu, lakini nasema wale ambao wanafahamika kwa sura nafikiri pia wanapata shida hata kuingia kwenye baadhi ya maeneo hata ya kawaida tu kwenye social.
Usalama.
Kwa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia ukifahamika kwa sura, maana yake hata kwenda kwenye msiba inabidi uvae nguo mpya, kwa sababu watu walivyokuona kwenye TV wanataka kuone pia kwenye mazingira ya kawaida mtaani. Kwa anasema kulikuwa kuna msiba kwenye mtaa, anaangalia nguo ya kuvaa, anavaa sio hii ndala sio itafaa, sio havai ndala, anavaa raba. Kwa hiyo kwa sababu watu wanapokuona kwenye TV wanataka kuone hivyo hivyo ukiwa mtaani, which is very very challenging life. Hiyo pale una pretend. Sawa sawa. Wapo ambao wanafahamika kwa sura afu wameamua kuishi maisha yao, au ni wachache, lakini wengi unakuta muda wote suti, muda wote kimeenda kimerudi, kwa sababu ya ku maintain hiyo status. Kwa hiyo either way, yeah.
Sawa, asante.
Shukran.